إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول ربنا سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه. إخوة الكرام، tunamhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salama nabii wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nimeyatanguliza maneno ya Allah aliposema tabaraka wa taala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, ijtanibu kathiran min adh-dhann, jiepusheni na dhanna nyingi, uwingi wa dhanna. Inna ba'dha adh-dhanni ithm, hakika baadhi ya dhanna ni dhambi. Wala tajassasu, wala msipekuane, msichunguzane. Wala yaghtab ba'dukum ba'dha, wala vile vile wasisengenye baadhi yao kuwasengenya wengine. Ayuhibbu ahadukum an yaakula lahma akhihi maita, je, apenda mmoja wenu kula nyama ya ndugu yake maiti? Fakarihtumuhu, basi chukieni jambo la kusengenya. Na katika zile lataif ambazo wanachuoni wameitafsiri aya hii, wanasema mtu yoyote akiingia katika dhanna, basi itafuatilia kupekua habari za mwenzie ili ayathibitishe yale aliyoyadhania, na akishayathibitisha basi ataanza kunong'ona na kumsema mwenzie hali ya kuwa hayupo. Na yote haya, yani dhanna, kadhalika tajassus, kadhalika ghiba, yote haya ni mambo hayafai katika Uislamu. Falidhalik inna dina alislam, na ndiyo maana dini ya Uislamu yad'u ila husni dhanni binnas, inalingania watu kuwadhania dhanna njema watu wengine, walibtiadu kull albu'd an su'i dhanni anhum. Kadhalika Uislamu unalingania suala la wewe kuwa mbali na ujiepushe ukae mbali kuhusiana na kumdhania mwenzio dhanna mbaya. Limadha? Lianna saraira an-nas wa dawakhilahum la ya'lamuha illa Allah jalla wa ala, kwa sababu Zile siri za watu, kadhalika yale mambo yaliyoko ndani ya nafsi za watu, hakuna anayejua isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo maana Uislamu ukafundisha suala zima la watu kudhaniana dhanna njema. Na ndiyo maana ulama wanasema husnu dhanni binnas, kuwadhania dhana njema watu ni alama ala salamati alfitra, juu ya kusalimika maumbile yako yaliyo salama. Yani wewe ukiwa wadhania dhana njema wenzio, basi hiyo ni dalili na ni alama kwamba wewe uko salama katika maumbile aliyokuumba nayo Allah subhanahu wa ta'ala. Kinyume chake, ikiwa hauko hivyo, basi fahamu kwamba wewe uko kinyume na yale maumbile salama aliyowaumba Allah subhanahu wa ta'ala waja wake. Bali ndugu zanguni katika imani, ahlul ilmi wanatueleza hunaka asbab min al-asbab al-mu'ina ala husni dhanni bin-nas, ziko sababu miongoni mwa asbab zinazosaidia wewe kuwadhania dhanna njema wenzio. Moja katika sababu ni pale wanachuoni waliposema hamlul kalami ala ahsanil mahamil, watakiwa wewe akikufikia maneno basi uyachukue yale maneno kwa lengo zuri, kwa nia njema, umdhanie Muislamu mwenzio kwamba hajazungumza hivi ila kwa nia njema. Watakiwa wewe, jambo la kwanza litakalokusaidia kuwa na dhanna njema kwa ndugu zako ni wewe uyabebe maneno yakikufikia, ubebaji ambao utaona wazi kabisa kuwa ubebaji huo umewadhania dhanna njema ndugu zako Waislamu. Angalieni ndugu zanguni katika imani, maridha al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala maradan shadida. Al-Imam Shafi'i aliumwa maradhi mazito. Fajaa ashabuhu yauduhu, wakaja wale jamaa zake wanafunzi wake wakaja kumtembelea al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Faqala rajulun minhum, mtu mmoja miongoni mwao akasema qawwa Allahu dha'fak, akamwombea dua al-Imam Shafi'i, qawwa Allahu dha'fak, Allah subhanahu wa ta'ala akutie nguvu udhaifu wako. Al-Imam Shafi'i alikuwa ni mwanachuoni wa lugha. Haya maneno yana ihtimali, yana maana mbili. Maana ya kwanza ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amponye, ampe nguvu kutokana na udhaifu alionao. Lakini maana ya pili kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amzidishie udhaifu wake, autie nguvu, amzidishie ule udhaifu alionao. Al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala akasema, law qawwa dha'fi laqatalani, lau kama Allah angelitia nguvu udhaifu wangu basi angeliniua. Faqala rajul, wallahi ma aradtu illa khaira, yule bwana akasema, wallahi sijakusudia katika maneno yangu haya isipokuwa khairi. Faqala al-Imam rahimahullahu ta'ala, al-Imam Shafi'i akasema, inni la a'lam annaka law sababtani ma aradta illa khaira, hakika mimi ninajua wewe hata kama ungenitukana mimi ningejua mimi hujakusudia illa khairi. Twajifunza nini katika maneno haya? Twajifunza nini katika maneno haya? Watakiwa Muislamu ubebe maneno yakikufika kutoka kwa ndugu yako Muislamu, ubebaji mzuri wa kuzingatia kwamba haya maneno hayajazungumzwa ila kwa nia njema. Kadhalika jambo la pili, kama wanavyosema ahlul ilm, litakalokusaidia wewe kuwa na dhanna njema kwa ndugu zako Waislamu. Jambo la pili, ahlul ilm wanasema iltimasul a'dhar lilakharin, ni wewe watakiwa umtafutie udhuru mwenzio.
Yani limekufika neno au mtu akufanyia kitendo hujakielewa, watakiwa umtafutie udhuru ndugu yako Muislamu. Qala al-Imam Muhammad bin Sirin rahimahullahu ta'ala, al-Imam Muhammad bin Sirin rahimahullahu ta'ala anasema maneno maarufu, idha balaghaka min akhika shay'un, ikikufikia wewe kutoka kwa ndugu yako chochote, faltamisu lahu udhra, basi mtafutie yeye huyo udhuru. Fa in lam tajid fakul, na ikiwa umetafuta udhuru wa kumpa hujaupata, basi na useme la'alla lahu udhurun la a'rifuhu, huenda yeye aliyenifanyia hivi au yeye aliyenisemeza hivi, huenda ana udhuru fulani mimi siujui. Tuko hivyo eh? Kinyume chake, maneno yakikufikia Muislamu wabeba hivyo hivyo, wabeba hivyo hivyo, na wawadhuru watu pasi na sababu. Sababu ya tatu miongoni mwa asbab zitakazokusaidia wewe Muislamu uwe na husnu dhanni bil akharin. Wanachuoni wanasema tajannubu alhukmu ala niyat, wewe watakiwa ujiepushe kuhukumu nia za watu. Wewe watakiwa ujiepushe kuhukumu nia za watu, kwa sababu suala la nia hakuna anayejua ila Allah. Angalieni hadithi maarufu, hadithi ya Usama bin Zaid radhiyallahu anhuma. Usama walitumwa na Mtume sallallahu alayhi wasallama kwenda kuwapiga kabila la Juhaina. Walipofika kule wakawapiga wakawashinda, lakini pita pita wakakutana na bwana mmoja, kama hadithi ilivyokuja katika Sahih Bukhari vile vile Sahih Muslim. Wakakutana na bwana mmoja katika kabila hilo, alikuwa Usama na bwana mmoja katika Maanswar. Usama akanyanyua panga yake na yule bwana akanyanyua panga yake, wanakusudia kumuua. Faqala rajulun ashhadu an la ilaha illa Allah, yule bwana akatamka shahada. Baada ya kutamka shahada, yule bwana katika Maanswar akajizuia kumuua, lakini Usama bin Zaid akampelekea panga akamuua. Likamfikia hilo Mtume sallallahu alayhi wasallama. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza, aqataltahu ba'dama qala la ilaha illa Allah, umemuua huyu baada ya kusema la ilaha illa Allah? Faqala Usama, Usama akasema, ya Rasul Allah, kana mutaawidhan anil qatli, huyu bwana alikuwa anajizuia tu kuuliwa, kwa maana ile shahada hajatamka kweli, alikuwa anajizuia kuuliwa tu. Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa maneno ya Usama bin Zaid anasema, fama zala yukarriruha, Mtume alayhi salam aliendelea kuyakariri maneno haya, akataltahu baada ma qala la ilaha illa Allah hatta tamannait. Usama anasema mpaka nikatamani, Mtume na kariri maneno mpaka nikatamani, laiti lam akun aslamtu kabla dhalik, laiti kama mimi nisingekuwa nimesilimu kabla ya hapo. Kwa nini? Kwa sababu alihukumu nia ya mtu. Ndugu zanguni katika imani, suala la dhanna mbaya kwa wenzio, kwa ndugu zako Waislamu ni suala baya sana, linaweza likajenga uadui baina yenu, likajenga chuki baina yenu, mkazozana baina yenu, lakini ikifuatiliwa kwa kina ni dhana mbaya ulionayo dhidi ya ndugu yako Muislamu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wad-din, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihim ila yaumiddin, amma ba'du. Ndugu zanguni katika imani, yatakiwa wewe na mimi ufanyie kazi maneno yanayosema wanachuoni, ikiwemo yale maneno maarufu wanasema tadribu husnu dhanni bil akharin, Watakiwa wewe na mimi tujizoeshe, tujifunze kuwadhania dhanna njema watu wengine, kitu ambacho katika jamii kimepotea hicho. Watakiwa wewe na mimi tujifunze, tujizoeshe suala la kuwadhania dhanna njema watu wengine. Kinyume na hivyo utapata tabu katika dunia hii, kwa sababu kila utakayemuona wewe wadhani tu unavyojua wewe. Angalieni Mtume sallallahu alayhi wasallam namna alivyokuwa anawafundisha masahaba zake juu ya dhanna njema kwa watu wengine. Angalieni katika hadithi ya al-Imam al-Bukhari, vile vile al-Imam Muslim katika sahihi zao, inasimuliwa jaa rajulun, hadithi ya Abi Huraira anasimulia, jaa rajulun ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, alikuja mtu mmoja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala ya Rasul Allah, akasema ewe mjumbe wa Allah, inna imraati waladat ghulaman aswada, ewe mjumbe wa Allah, hakika mke wangu amezaa mtoto mweusi. Yani yeye ni Mwarabu, mkewe ni Mwarabu, lakini mke wake amezaa mtoto mweusi. Hebu tasawwar, mpaka hapo tu iko namna fulani yule bwana haamini amini. Hebu wewe tasawwar, wewe ni mweusi si maniga, wewe na mkeo, wewe mweusi, mkeo mweusi, alafu anaenda kujifungua na kuja Mwarabu piwa. Ehe, ndio utajua hujui sasa, na ndio utajua wewe unajua dini au hujui dini. Hapa sasa yatakiwa dini yasemaje? Amekuja Mwarabu piwa, kadiria hivi inakuwaje? Sasa huyu bwana ameshangazwa na hilo, yeye Mwarabu, mkewe Mwarabu, lakini mkewe anajifungua anazaa mtoto mweusi. Faqala lahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, angalia namna Mtume sallallahu alayhi wasallam anavyowafundisha masahaba zake juu ya dhanna njema kwa watu wengine. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, hal laka min iblin, je, wewe una ngamia? Faqala na'am, yule bwana akasema ndiyo. Mtume alayhi salamu akamuuliza, wama alwanuha, ni zipi rangi zao hao ngamia zako? Qala humrun, yule bwana akasema ngamia zangu ni nyekundu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza, hal laka awraq, je, wewe una ngamia mweusi aliyepitia pitia katika hao wekundu, kuna mweusi mweusi? Qala na'am, yule bwana akasema ndiyo. Faqala lahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, fa anna ata dhalik, aya huyo ngamia mweusi kwako katika ngamia wekundu, uo weusi umetoka wapi? Yule bwana akamueleza, la'allahu naz'at irq, huenda yeye amechukua asili ya mababu zake, mangamia mababu huko, amechota huko. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, la'alla ibnika naz'at irq, na huenda mwanao pia amechukua asili ya mababu na mababu huko, akawa mweusi. Hao wasemaje? Sasa ndio utajua wewe unajua dini. Baada ya kujibiwa hivi inabidi utulie, kwa sababu ndiyo dini. Lakini kinyume chake, Allah sikadirie wewe na mimi weusi si mtoto anazaliwa Mwarabu piu, kuna kazi hapa. Ndugu zanguni katika imani, tumche Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo ya dhanna. Yatakiwa sisi tujifunze namna ya kudhania ndugu zetu dhanna njema, kwa sababu hata Mtume alayhi salam alikuwa anawafundisha masahaba zake kuwadhania, ai kudhania dhanna njema. Wewe na mimi nakuwaje? Kinyume chake, ndugu zanguni katika imani, haya maumbile yetu, nyoyo zetu hazitokuwa salama ikiwa kila siku tumeamka na dhanna mbaya kwa ndugu zetu Waislamu. Wallahu a'la wa a'lam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Aqimis salat.